Kainos, toleo jipya la wewe, ndio somo letu la leo. Haleluya. Unaponifungulia Luka sura ya 5, mstari wa 36 mpaka wa 39, nianze kuelezea kainos ni nini wakati nafunguliwa hilo andiko. Kainos ni neno la Kiebrania linalomaanisha mpya ya aina tofauti, mpya ambayo haikuwahi kuweko. Unahitaji uelewe haka katafsiri kwa sababu katatusaidia kadri tunavyoendelea. Mpya ya aina tofauti ambayo haikuwahi kuweko. Kwa mfano, anapoelezea katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anasema amekuwa kiumbe kipya. Neno kipya pale ni kainos. Na wewe nimekufundisha mara nyingi, anaposema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, nilikuwa nakwambia kwamba sio kiumbe ambaye amekuwa modified. Kwanza angalia, anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa. Kwa nini hasemi amekuwa mtu mpya? Have you ever thought about that? Anasema mtu ni mtu, ila akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe, sio mtu mpya, kiumbe kipya. They are not getting it, so ngoja niache. Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba neno mpya pale ni sio ya zamani iliyoboreshwa. Ni mpya mpya ambayo haikuwahi kuweko kabisa. Are you getting the point? So mtu maana yake ni kusema hivi, kabla mtu hajaokoka na baada ya kuokoka, hawa watu ni watu wawili tofauti kabisa. Sio wa zamani aliyoboreshwa. Huyu unayemuona baada ya wokovu, mbingu zinapomwangalia zinaona ni mtu mpya, ni mwingine tofauti. Ndio maana huyu hatakiwi kuteswa na laana za ukoo. Are you getting what I'm saying? Ndio maana huyu hatakiwi kuteswa na vifungo vya ukoo. Ndio maana huyu hataki kushikiliwa na mambo ya kwao. Why? Kwa sababu huyu aliyetokea baada ya kuokoka, baada ya kuzaliwa mara ya pili, ni mpya. Huyu hakuwahi kuweko kabla. If you're hearing me, sema amen. Kanisa, hallelujah. We are new creation. Kiumbe kipya. Hasemi mtu mpya, anasema ni kiumbe. Amekosa maneno ya kuelezea, ikabidi aseme kiumbe, kwa sababu kuna maajabu yametokea kuhusu hiki kiumbe. Kama vile mtu, lakini sio mtu. Mimi nili kiumbe fulani hivi la ajabu. Mtu hawezi kuambia mlima ng'oka na ukang'oka. Mkiwa na imani mtauambia mlima ng'oka. Huwezi kumwambia mwanadamu auambie mlima ung'oke. Haipo katika wanadamu kuiambia milima ing'oke na ikang'oka. Ipo katika miungu. Mahali pengine anasema mimi nimesema ninyi ndinyi miungu. What happened? Mlifanyika lini miungu? The day you got born again. Mkawa kama yeye alivyo. Anasema kama yeye alivyo ndivyo na sisi. There is a way we receive the word of God. Kuna namna yetu ya kupokea neno. Sema mimi ni kiumbe kipya. Sema mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Ya kale ni yale unayoyajua wewe. Nilikosoma shule ya msingi, ile shule isiyo na madirisha. Yesu wangu. I have become a new creation. Mahali pengine anasema a new creature. Anasema huyu mtu ni kama upepo, hauwezi kujua anakotoka wala anakoenda. Maana ni mtu ambaye hauwezi kumtafsiri. Mahali pengine anasema huyu mtu hauwezi kujua mambo yake, lakini yeye anajua kila kitu kuhusu wewe. That is our life. Ndio maana inaitwa kuzaliwa mara ya pili. Wokovu sio kusamehewa dhambi peke yake. Wokovu sio kuwa mfuasi wa Yesu. Wokovu ni kutokea kwa kiumbe kipya kabisa ndani ya Kristo. We don't die, we transcend. Father help me. Huh? Father help me. I have to teach this. Give me that verse. Sema mpya ambayo haikuwahi kuwekwa. Sasa shauku yangu ni hii, 2024 atokee mpya wewe ambaye hakuwahi kuwekwa kabla. That is why I'm bringing you this word. Last time umeonana na wazee wako, kuna picha wamebaki nayo kuhusu wewe. Kuna namna unaweza ukawarudia ukiwa mtu mwingine tofauti ambaye hawamjui. Those that think they know you, they don't, kwa sababu there is another you in you that has not yet come out. And we want to bring the best of you out. Sema ndani yangu kuna mimi aliye bora, mwenye nguvu, mwenye uwezo, asiye na mipaka, anatokea 2024. Na that is the pursuit of your life. Maisha yako ni kufanya nini? Maisha yako ni kupambania kuona kwamba yule bora aliyeko ndani yako anazidi kutokea kumfunika huyu duni aliyeko nje. There is more to you kuliko tunayoyajua. There is more to you kuliko tunayoyaona. Come on, sema amen. Sema amen.
Sema amen. You see, unaongeaga habari za mwanaume wa ndoto zako. Kuna wewe wa ndoto za Mungu. Kuna wewe ambaye Bwana kila kidogo niseme kila akilala, kumbe hasinzii wala halali, mlinzi wako. Hallelujah. If you were to go in the mind of God right now, ungegundua kuna version yako wewe ambayo yeye ndo anayo. Anapokufikiri, hakufikiri kama wanadamu, kwa sababu wao wanakufikiri kutokana na wanayoyaona na wanayojua kuhusu wewe. Yeye anakufikiri kutokana na alivyokuumba na kukukusudia. Kwa sababu ameiona kesho yako kabla ya leo yako, anajua nini unaweza kuwa. So he sees your future. Na here is the contradiction. Anapokuja kwanza kuongea na wewe, haongei na wewe kwa kutegemeana na hali yako, anaongea na wewe kwa kutegemeana na anavyokuona wewe ndani yake. Ndio maana akija kwa Petro, mtu dhaifu ambaye baadaye atamkana, anamwambia wewe sio Petro, wewe sio Simon, utaitwa nani? Petro, utaitwa jiwe, utaitwa mwamba. Anamuita mtu mwamba ambaye ni dhaifu, kesho tu ataenda kumkana. Why? He has seen about Peter what others have not seen. Akija kwa Gideon anasema salamu e shujaa. Afu Gideon anageuka upande wa kulia na kushoto, salamu hii ni kwa ajili ya nani? Me? You're mistaken. Anajaribu kumkumbusha Mungu kwamba wewe hujafikiri vizuri, labda tunafanana. He has seen the Gideon in Gideon. Anasema umetajwa kwa mambo matukufu, e Sayuni mji wake Bwana. Kwa nini anakutaja kwa mambo matukufu hata unapokuwa mnyonge? Ni kwa sababu anaona zaidi ya unyonge wako. Ndio maana unapaswa pia ujifunze lugha yake. Usijiangalie mambo yalivyo sasa hivi alafu ukaona huyo ndio wewe. Wewe ni yule anavyoonekana ndani ya Kristo. Mwamba akiwa kwenye kipigo na mateso, unamsikia anasema nayaweza mambo yote. What is going on? What is wrong with you, man? Don't you see? You're beaten and battered. Nayaweza mambo. Sitaishia hivi nilivyo. Sitaishia hivi nilivyo. Sitaishia hivi nilivyo. Sitaishia hivi nilivyo. Mimi bora anatokeza. Mimi bora anatokeza. Asiye na mipaka, aliyebarikiwa, mwenye neema. Sitaishia nilivyo. Ukiimba mimi ni wa juu, unaweza kuwa ni wimbo au unaweza kuwa ni uhalisia wa maisha yako. Inategemeana na uimba kutokea wapi. There are songs and there are revelations. Mtu akiimba ufunuo wake, wewe unaupokea kama wimbo, ndio shida inapotokea. Na unakuja kuimba kama wimbo. Sema kuna mimi bora ndani yangu. Sema kuna mimi mwingine ndani yangu. Kuna mimi mwingine ndani yangu. Ushawahi kusoma maandiko hiyo hapo kasema sio mimi huyu. Yaani unakuta Biblia inakuelezea kwa namna fulani, inamuelezea kiumbe kipya fulani kwa namna fulani ambayo ukisema hii kumbe inawezekana kwa baadhi ya watu eti. You don't see how hiyo inaweza kuwa ni wewe. It's because anapoongea na wewe, haongei na wewe huyu, anaongea na yule ambaye amemuita creature, kiumbe kipya. Anasema ya kale yamepita. I've told you that. Hasemi ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Anasema tazama. Usipotazama unaweza sikia. Anasema mtu akiwa ndani, Bwana akamwambia soma mtumishi.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Bwana akamwambia Musa, angalia. Sema angalia. Ndo ile kwenye King James na Biblia nyingine za Kiingereza anasema behold. Nilikwambia kila wakati ukisoma, au tafsiri nyingine za Kiswahili anasema tazama. Mahali popote kwenye Biblia ukikuta Mungu anataka kuongea kitu na mtu, ila kabla hajaongea naye anamwambia kwanza tazama, angalia. Manake anajaribu kumwita umakini wake, kusema hivi, nachotaka niongee na wewe saa hii ni kikubwa kuliko akili yako. If you're not careful, kitakupita vu. Lo. Kwa kweli vu. Kitakupita just like that. So he is calling his attention kwa sababu anataka kuongea maneno magumu. Anamwambia mwanadamu, anasema nimekufanya kuwa Mungu. Nyie mnaelewa maneno ni mazito kiasi gani? Na unatakiwa uelewe huyu mtu ni mtu ambaye ana machangamoto mengi sana. Ila God is telling him, anasema nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao.
Tazama, you have to see. You have to see. Kuna kitu umefanywa, ni lazima ukione, mtu wa Mungu, kwa sababu ni katika kukiona ndio nguvu zako ziko. You have to see what you have been made. So anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, behold. Neno pale ni shaza, na shaza ni kutazama kwa macho ya kinabii. Kutazama kwa macho ya kinabii. Why? Kwa sababu kinachotaka kuongelewa hapa hakiwezi kuonekana kwa macho haya ya kawaida, isipokuwa kwa macho ya ufunuo. Ya kale yamepita. Tazama, tazama, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita. Laana za ukoo zimepita, magonjwa ya kurithi yamepita, umaskini umepita, maisha ya dhambi na kulemewa yamepita. Anasema tazama, lazima uone. Ukiona, ukiona, ukiona kwa macho ya ufunuo, ukiona kwamba ya kale ni kweli yamepita, hayako na wewe tena. Anasema maisha mapya yanaanza. Hapo anasema hivi, na mambo hayo yote yatokana na Bwana. Mapya anayokuongelea yanatokana na nani? Na Bwana, sio na ukoo, sio na familia, yanatokana na nani? Tuna utajiri ambao hautokani na sisi, unatokana na Bwana. Tuna afya ambayo haitokani na sisi, inatokana na Bwana. Tuna amani ambayo haitokani na sisi, inatokana na Bwana. Yote kuhusu sisi baada ya kuzaliwa mara ya pili ni mapya yanayotokana na nani? Sema kainos. Sema tena kainos. Mpya ambayo haikuwahi kuweko. Read to me that verse, Matthew. Hallelujah. I pray 2024 wataona wewe ambaye hawakuwahi kumjua. Luka sura ya 5:37 mpaka 39.
Anasema akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia, amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu.
Naomba tusome mstari kwa pamoja. 2 3 twende.
Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba.
Get this. Get this. Get this. Anaongelea habari ya kiriba kwa maana ya chombo kinachobeba divai cha zamani kikuukuu na chombo kipya. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Hiki anachokiita cha zamani kuna wakati kilikuwaga kipya. Let's start there. Hiki kinachoitwa cha zamani kuna wakati kilikuwaga kipya. You know, vyombo vikitumika vinachakaa. Did you know maisha yetu pia yakitumika yanachakaa? Unless ujifunze art ya kugeuza huo uchakavu kuwa upya. And I want to talk to you about that kidogo. Kuna namna ya kugeuza uchakavu wako kuwa mpya. Ukikutana na matukio magumu ya maisha, huyu amekutendea hiki, haya yamekutokea, umekuwa disappointed pale, umeanguka pale. With time unaanza kujikuta wewe uliyekuweko zamani unaanza kuwa mtu tofauti. I'm talking to you. Kuna watu ambao matukio ya maisha yamewageuza kuwa watu tofauti na walivyokuwa mwanzoni. Watu waliokuwa watu wa upendo sasa hivi ni watu wa chuki. Sio kwa sababu walikuwa hivyo tangu mwanzo, lakini kwa sababu walifanyiwa vitu fulani vikawaumiza tena na tena na tena, na kwa sababu hawakufunzwa elimu ya kuilinda mioyo yao wasiharibiwe na mambo wanayofanyiwa, wakajikuta yale wanayofanyiwa yameanza kuwa ni utambulisho wao. Listen to me and listen to me very well. Kuna possibility kubwa mabaya unayofanyiwa yakakugeuza kuwa mtu mbaya kama yalivyo. So kuna mtu alikuwa ni mtu wa kusamehe, lakini sasa hivi ni mtu wa visasi kupita kawaida. Why? Mambo aliyofanyiwa. Kuna watu wamefanya vitu kwenye haya maisha na watu wanaowafahamu tangu zamani wako tayari kufa wakiwatetea. Hawaamini kama ndo hao watu kweli wamefanya hivyo vitu. Why? They knew them to be something. Wasijue kwamba mambo ya maisha yaliyotokea hapa katikati yamewageuza kuwafanya kuwa watu wengine tofauti. I pray Mungu atauhifadhi moyo wako.
Matukio ya maisha yasikuharibu kukugeuza kuwa mtu tofauti na ulivyokuwa. Mtu aliyekuwa na furaha sasa hivi ni mtu mwenye huzuni wakati wote. Wakati anaingia kwenye ndoa na yule mtu, alikuwa ni mtu mwenye upendo wa dhati, haamini katika kuchiti. He doesn't believe in that. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, matukio ya kutosha hapo katikati yakamfikisha kuona kumbe maisha ya uaminifu katika ndoa haya make sense. Alianza kama kulipiza kisasi kwa mwenzake. Before long ikawa sio kulipa kisasi tena, yakawa ni maisha yake. Learn to protect your heart. Ubaya unaotendewa usiingie na kucorrupt moyo wako kukufanya kuwa mtu mbaya. You are a good person. Wewe ni mtu mwema. Sema mimi ni mtu mwema, nitaulinda wema wangu. Sema mimi ni mtu mwema, nitaulinda wema wangu. Kijana ambaye alipokuwa shuleni wakati anaanza alikuwa na ndoto za kuwa mtu fulani kwenye maisha. Kila ukiongea naye yuko very positive. Amekutana na matukio fulani ya maisha yakaanza kumneutralize, kumwaminisha kwamba yeye hana tofauti na waliofeli kabla yake. Watu wengi uhalisia wa maisha waliokutana nao umeua ndoto walizokuwa nazo tangu wakiwa watoto wadogo. Ubaya umeshinda. Maandiko yanasema hivi, ushindeni ubaya kwa wema. It doesn't matter unafanyiwa nini, protect your heart, usiwe corrupt. Don't let pain override you. No, you are a forgiving person. Wewe ni mtu unayeweza kusamehe. Wewe ni mtu unayependa. Wewe ni mtu mwenye nguvu za kiakili. Wewe ni mtu ambaye uko stable kihisia. Wewe ni mtu ambaye uko thabiti kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Matukio ya maisha hayatauharibu uhalisia wako. Kama Mungu wako alivyo thabiti ndivyo ulivyo na wewe. Mambo mangapi Mungu amefanyiwa tangu mwanadamu ameanza kuweko? Sio tangu mwanadamu, tangu shetani. Lakini Mungu anasema mimi, anasema I am Lord, I change not. Mimi ni Bwana, sibadiliki kamwe. Ile ability ya Mungu kutokubadilika bila kujali nini kinatokea around him iko ndani yako kukusaidia kuwa stable. You can be stable katikati ya matukio yote ya maisha. Hakuna kitu kina nguvu ya kukubadilisha. Hallelujah. I said hallelujah. Now listen to me. Maandiko yanasema kuna divai ya zamani iliyowekwa kwenye vyombo vya zamani, na kwa sababu ni ya zamani, vile vyombo vya zamani vinatoshana kuibeba. Lakini Mungu anapotaka kuleta divai mpya, kabla hajaiachilia ni sharti kwanza akute vyombo vipya, kwa sababu divai mpya haiwezi kuwekwa kwenye vyombo vya zamani. Kama ikiwekwa kwenye vyombo vya zamani, hicho chombo kitapasuka, kwa chombo kitaharibika na divai yenyewe itaharibika, itamwagika. So here is the thing. Mungu anapotaka kuachilia kwenye maisha ya watu, kitu cha kwanza anachofikiri ni habari za chombo ambacho anataka kuachilia hizo baraka ndani yake. They are not hearing what I'm saying. Haunisikii? This is very deep. This is very important. If you're flowing, sema amen. Kama una flow, sema amen. Anasema ukizalisha divai mpya ni sharti ukaiweke ndani ya vyombo vipya, kwa sababu vyombo vya kale vilivyochakaa havina uwezo wa kutoshana na makali ya divai mpya, kwa sababu ina nguvu sana, inaweza kuvipasua na yenyewe ikamwagika. So God is not a waster. Mungu sio mfujaji, Mungu sio mwekezaji anayewekeza pasi na kupiga hesabu zake vizuri. Kabla hajaachilia divai mpya, concern yake ya kwanza ni kwenda kuangalia chombo ambacho kinahitaji hiyo divai, kama kina match standard za hiyo divai. Naomba nikwambie, Mungu hadili na watu kwa misingi ya huruma, anadili na watu kwa misingi ya standard. I understand, tunajua kuhusu rehema za Mungu, which is very important. Lakini rehema za Mungu peke yake hazitoshi. Kunafika wakati Mungu anaweka madai. Hawa ambao wanataka kutembea naye ni sharti wao wamefikia standard fulani za kiukomavu. Ingekuwa ni hivyo, mtu wa Mungu, vitu vingekuwa vinatokea tu kwenye maisha ya watu. Kuna vitu Mungu hata angekupenda vipi hawezi kuleta kwenye maisha yako. Why? Ni divai mpya yenye nguvu kuliko uwezo wako wa kuicontain. Have you not seen watu ambao waliharibiwa na mafanikio walioyapata? Come on, talk to me. Wale tunaotokea mashambani tunajua kuna wakati mti unaweza ukazaa mpaka ukavunjika.
Yaani mti umezaa, umezaa mpaka unafanya nini? Unavunjika. Kilichovunja sio mapepo, ni baraka ya uzao. Too much weight. I have seen people ambao wame break under the weight of their own blessings. We had this guy kanisani. I always tell you this story. Tulikuwa na huyu mtu kanisani tukiwa Mbeya. Alikuwa na ombi moja anasema, Father, siku ukinipa baiskeli nitakutumikia kwa moyo wangu wote. You don't know, baiskeli ni prayer point kwa watu. Na ukisikia mtu kama huyo anaomba hayo maombi, mjibu wewe. Mwambie Mungu amekusikia, nitakupa baiskeli. Maombi mengine watu hawakutakiwa kuwa wanaongea na Mungu, walitakiwa tu kuwa wanaongea na wewe. Sasa wewe unasikia alafu unajidai kwamba nisikie nikaingilia mambo yake, anasema na Bwana. Acha ubaili wewe. Wewe ndio mikono ya Bwana ya kumtendea. Bwana kuleta mahali pa kujibu maombi ya watu wa Mungu. How do you like that? Namshukuru Mungu amenitokea. Amenipa nyumba. Na hiyo nyumba ni wewe umemjengea. How do you like that? Yaani watu waanze kuhesabu matendo yako kwao ni Mungu kuwatokea. I want that. Leta vingi kwenye maisha yangu Bwana, ili niwe baraka kwa watu wako. Si ndo akasema Ayubu, akasema nilikuwa miguu kwa wasiokuwa nayo, nikawa macho kwa wasioona. Nilikuwa nyumba kwa wasiokuwa nazo kwa sababu niliwajengea. Nilikuwa ada kwa wasiokuwa nazo kwa sababu niliwalipia. Come on, you talk to me now. Are you not excited? Haya si ndio yanatakiwa kuwa mambo yako unapofikiri 2024. Hao ndo watu ambao wakienda kulala hawawezi kulala bila kumshukuru Mungu kwa ajili yako. You don't have those people. Una watu ambao wakienda kulala hivyo wanasema asante Mungu kwa ajili ya kutupa fulani. Sikia, hao ndo watu ambao siku ukibanwa na kitu kwenye maisha, ukiwapigia simu ukisema niombeeni, wanaahirisha mambo yote ya maisha yao. Nani anataka kumgusa mjumbe wa Bwana? Hao watang'oa milima, watajaza mabonde, hao watu wataziba mito, watahamisha vya kuhamisha. Why? Mjenga nyumba wetu. How dare you touch him? Baba muue. Watu wanasema baba teta na wanaoteta nami. By the way, hivi waga mkiniombea mnaniombeaje? Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Sijui nilifikaje huko lakini umeelewa nilichotaka kusema eti. Divai mpya inatakiwa kuja kwenye nini? So, here is the problem. Sisi maombi yetu, Baba tunataka divai mpya. Alafu Mungu akituangalia anaona sisi ni vyombo vya zamani. Hatutoshani na hiyo divai inayokuja. Kwa kumbe namna nyingine ya kumwomba Mungu amimine divai mpya kwenye maisha yako ni kwa wewe kuwekeza kwenye kujiboresha, kuwa chombo kipya. Kwa sababu kuna namna Mungu akionaga chombo kimekuwa kipya, inaamsha ule ukarimu wake na utayari wake wa kuachia divai mpya. Kuna ukuaji unaweza kuufanya, self growth yenyewe bila hata wewe kuongea maneno mbele za Mungu, yenyewe ikawa inaomba, inasema Father, fill me with more. Ukuaji ni maombi. When you grow, ule ukuaji unakuwa unakuongelea mbele za Mungu, kusema Baba nijaze zaidi. So umeona nimetengeneza nafasi ya baraka zaidi, nimetengeneza nafasi ya kupokea zaidi. Sasa chombo kipya, nikiongelea habari za wewe kufanyika chombo kipya, naongelea ukuaji wako wa kiufahamu, ukuaji wako wa kitabia, ukuaji wako wa kiroho, stamina yako ya kiroho. If you're following me, sema amen. Hallelujah. Kuna watu tabia zao zinakuwa ni viriba vya zamani, hazitoshi, haziruhusu mema ya Mungu kuingia. Yakiingia, yakikuta hiyo tabia, hiyo tabia itafrustrate hayo mema ya Mungu. So God is saying, kama unataka divai mpya, work on you as a device. Are you getting what I'm saying? Hakuna uhaba upande wa Mungu, kunayo mema zaidi ya unayoyahitaji. The question is, Unakuwa kiasi gani? Unatengenezeka kiasi gani ili kuwa chombo kipya kwa ajili ya baraka mpya? So interest ya Mungu ni kukutengeneza kuliko kukupa. Kwa sababu when you become you can have. When you become you can have. Mungu ana zaidi ya unavyovihitaji. Issue yake sio kukupa, issue yake ni kukutengeneza. Endless growth, ukuaji usiokuwa na kikomo unaita mema yasiyokuwa na kikomo kwenye maisha ya mtu. Never stop growing. Kama mchungaji anaongea na wewe, amen. Kama pastor anaongea na wewe, amen. Hallelujah. Shika simu yako kama haiko kwenye mkoba. Sio kwamba nataka nifanye jambo la kinabii. Hapana, kama haiko kwenye mkoba, we nawe unataka tu uchati. Mungu anakuona. Hallelujah. Ni lini mara ya mwisho umeupdate simu yako? And most times hata huaga wengine hatutaki shida ya kuupdate, tumeziseti zikihitaji kujiupdate zijiupdate zenyewe. Correct? Come on, talk to me. Correct? Nini kinatokea usipo update simu yako? You see these computers, eh? Tuko Windows ngapi sasa hivi? Nani amesema 7? May God have mercy on you. I wanted to be sure before niongee huko hewani, maana nisije nikasema 12. Kajikuta niko mbele. Tuko Windows what? 11. Kompyuta hizi hizi ambazo tulianza nazo kutumia Windows 7. Ilipohama tukahama nayo. Sasa hivi tuko kwenye nini? 11. Did you know kama tungegoma ku update Windows, sio kwamba kompyuta zingefanya kazi, ila tungebaki nyuma kuliko wakati. Tungekuwa na limitation, device ile ile lakini inaweza ikafanya zaidi kwa sababu umeiwekea Windows bora zaidi. Chukulia mfumo wako wa maisha kama Windows kwenye kompyuta. Kila wakati unahitaji kuupdate ili uweze kuwa na matokeo na efficiency zaidi. Hautupi simu yako, unaiupdate. Hautupi kompyuta yako, unaiupdate. You need an update of your system. Come on, talk to me. Hallelujah. Why? Usipo update, you see, that phone usipo update, kuna app baadaye utataka usidownload ziingie huko ndani zitakataa. Na hata zikiingia hazita function. Sio kwa sababu device haina uwezo, ila Windows inayo run humo ndani kwenye hiyo kompyuta. Many of us Windows zetu tunazozitumia kufanyia maisha ni zile za zamani za kale, yani ziko very stagnant, we are not updated. Tabia za hovyo, akili ya hovyo, you are not changing, you are not dunia inakimbia hii, wewe uko pale pale zamani, pale pale. I remember this one man of God. Wakati TV zinaingia zamani, I was there. Ulikuwa wakati TV zinaingia. Hallelujah. Na wenyewe wanafikiri watoto wenzao. I'm kidding. Wakati TV zinaingia, wahubiri walikuwa na approach tofauti tofauti kuhusu TV. Kuna mzee mmoja alisema, alipoona watu wameanza kununua TV nyumbani mwao, akasema mnaingia kwenye mtego wa shetani. Huyu ni shetani. Hii ni mkakati wa kiagent. Naweza nikakutajia jina wa Nigeria, that man. Na ni mzee mwenye misimamo. Unajua watu wenye misimamo mikali. Akakemea, akakemea. Leo hivi ninavyoongea na wewe, mahubiri yake yako kwenye TV kila sehemu. Ameanzisha na TV yake. Ameanzisha na TV yake. Leo anawatangazia kanisani, anasema kipindi chetu kitaruka hewani. Life is changing so quick. You need to be as fast also. Umefikiria miaka 15 biashara zitakuwa zinafanyikaje? Uko pale pale. Yaani wewe unachowaza ni kuchukua mzigo kuleta dukani basi. Hauna kitu kingine unafikiria kichwa chako jinsi ambavyo inaenda polepole yani. Seasons are changing. Lazima uji-update. Already sasa hivi unatakiwa uanze kujua kwamba umuhimu, wewe unaona sasa umuhimu wa kuingia na kutoka benki unavyozidi kupungua. Come on, talk to me. Hallelujah. I said hallelujah. Seasons are changing. Don't remain stagnant. Ji-upgrade kiufahamu.
Kuna mifumo mingi ya kufanya maisha sahihi, mingi inakuja, na ni vizuri kuanza nayo mapema. Don't wait until it is too late. Mwambie mwenzako divai mpya kwenye kiriba kipya. Mwambie tena divai mpya kwenye kiriba kipya. Ukimwangalia anafananaje? Anafanana na kiriba kipya au cha zamani? Wewe ndo unamjua rafiki yako. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. So I told you sometimes before, nikasema your next level in life demands a better version of you. Si ndio? Kuna hatua zinakuja mbele yako ambazo Mungu amezipanga kwa ajili yako, lakini zinadai zikija zikukute wewe bora kuliko huyu aliyeko sahihi. So kinachozuia sio tu mapepo, kinachozuia inaweza kuwa ni ukuaji wako. Unapochelewa kukua, unachelewesha baraka za Mungu, makubwa ya Mungu, mema ya Mungu. So instead of just focusing with devils, kila pepo linalozuia, maroho ya ukoo, sijui na nini. I'm not saying hayo sio yenyewe, yapo, it is true. Lakini sometimes ni kuchelewa kwa ukuaji wako ndo ambako kunachelewesha imani ya Mungu kuachilia mengi zaidi kwenye maisha yako. It demands a better version of you. Mara nyingi unaposoma kwenye Biblia, watu waliotokewa na Bwana na kupewa wito au majukumu makubwa walianza kujitetea. Wakasema, Mungu unaongea na watu ambao sio sahihi. Sisi hatuna nguvu za kutoshana na hayo mambo. Ambacho hawakuelewa ni kusema Mungu alipokuwa anaongea nao hakuwa anawaangalia tu hali zao za saa hiyo, alikuwa anaangalia nini wanaweza kuwa kama wakitaka. Wito wa Mungu hauji kwa kuangalia uwezo wako wa saa hiyo. No, ameona potential kwamba unaweza ukakua kutoshana na kile ambacho amekuandikia. So anapomwita Isaya, Isaya anaanza kujishuku na kujilaumu. Anasema mimi ni mtu mwenye midomo michafu. I hope najua Mungu hakuongelea kabisa hiyo issue. Yaani hata baada ya Isaya kusema mimi ni mtu mwenye midomo michafu, Mungu hakuanza kusema hii midomo yako hii. What did he do? Alienda kagusa kinywa cha Isaya. What is that? That is telling us your limitation is not your limitation. Kama ukimruhusu Mungu aifanyie kazi. Let him touch you. Tembea naye hatua kwa hatua, kugusa kila kipengele cha maisha yako ambacho kinahitaji matengenezo. Kuna maeneo kwenye maisha yako yanahitaji matengenezo, na ndo hayo ambayo yana block divai mpya ambayo Bwana anataka kuileta. Lazima kuwe na change of character, lazima kuwe na change ya namna yako ya kufikiri, lazima kuwe na mabadiliko kwenye maeneo mengi ya maisha, ili kuruhusu badiliko la imani ya Mungu ya kuachilia vingi zaidi kwenye maisha yako. Hallelujah. Yeremia anasema mimi ni mtoto mdogo sana. Mungu anamwambia who told you? You can become a better person if you choose to. Nimekuandikia kwenye notes zangu nikasema the first level of revival is renewal. Did you get that? Hatua ya kwanza ya uamsho ni renewal. Mungu kukufanya kuwa mpya. Mtu yule yule, jina lile lile, muonekano ule ule, lakini unai-update system yako ya ndani. Kama ambavyo ni simu ile ile, kompyuta ile ile, lakini kilichobadilishwa ni system yake ya ndani ili kuweza kuaccommodate software zaidi, applications zaidi, ili iwe effective zaidi. So kila wakati unatakiwa kuwa unafanyia kazi system yako ya ndani, software yako. Nyie mnanisikia ninachosema? Mnanisikia ninachoongea? Unamuelewa pastor? Kuna kakimeo kapo kwenye system kanaitwa virus. Work on it. You see, it's very strange. These devices zinatusaidia sana wakati mwingine kujua maisha yetu. Kirusi kikiingia humu, Mungu aepushie mbali jinsi ambavyo naipenda hii mambo. I cover it with the blood of Jesus. You are covered in the name of Jesus. Hey, check this. Mi waga naombea vitu vyangu mzee hadi ambavyo sio vya kuombea. Hivi si unaona nafanya hivi kama utani? Sio utani, ndo maisha yangu haya. Mimi nashikaga simu yangu. I pray for my phone. Nataka uishi miaka mingi kwa jina la Bwana. Na mambo ya kishamba sio? Japo simfiki krati. Simu ya krati iliyopotea juzi, tumemshukuru Mungu kwamba imepotea. Ilikuwa na miaka 9. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna kitu nimekuwa natamani kukuambia tangu mwaka ulipoanza. Ngoja nikwambie sasa. Yaani ningesikitika kama Disemba ingepita sijakwambia.
The art of renewing your strength. And the reason this is important ni kwa sababu next year ni mwaka ambao una majukumu mengi sana. Mungu ana ajenda nyingi sana na maisha yako. Mungu ana ajenda nyingi sana na maisha yako. Lazima ujifunze namna ya kurenew strength yako. You see, kama tunavyotumia hizi device, ukiitumia battery inaisha. I mean, ukitumia charge inaisha. You need to go and recharge it. Ikiisha charge, hauitupi. You recharge it. Maisha pia yako hivyo. Kuna wakati kwa sababu ya mambo yanayotokea unaanza kuona nguvu zako zinaisha, nguvu zako zinapungua. What do you do katika mazingira kama hayo? Talking of David, maandiko yanasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Maana yake akarenew strength yake katika Bwana. What is the science there? Namna mojawapo, kabla sijaingia kwenye hizo nyingine, straight away tunaona namna mojawapo ambayo Daudi alikuwa anaitumia kujitia nguvu katika Bwana ni kutumia maneno ya kinywa chake. Nyie watu wa Mungu mnanisikia? Maisha yako na hali yako inaamuliwa na maneno yako. Nimewaambia mara nyingi, maisha yako yanafuata mwelekeo wa kinywa chako. Maisha yako yanafuata mwelekeo wa kinywa chako. Ukiongea na watu wengine wakaongea maneno ya kukudidimiza na kukushusha moyo, maneno ya kuto kukuamini na wewe kuto kujiamini, kadri muda unavyozidi kwenda unaanza kuanza kujichukulia kawaida sana. Ushai kukutana na mtu akaongea jinsi anavyokuamini na akakuambukiza kujiamini? Come on, talk to me now. Yaani wewe ulikuwa unajichukulia poa, lakini ukakutana na mtu akaanza kukuelezea jinsi ambavyo yeye anakuona. By the time amemaliza pale, namna ulivyokuwa unajiona imebadilika. You're strong, una vibe kuhusu wewe mwenyewe. Good vibes zinaambukia, negative vibes na zenyewe zinaambukiza vile vile. Unakutana na mtu anakuelezea jinsi ambavyo wewe ni madudu, imani yako yote uliyokuwa nayo. Kuna watu wana grace ya kukuonesha jinsi ambavyo wewe hauwezi. Wanaua upako. Yaani wewe jiamini unavyotaka, kutana naye uone. Akutamkie, ukae naye session ya dakika 15, sio muda mrefu, 15 minutes. Akuambie jinsi ambavyo wewe ni takataka. Who do you think you are? Hasemi kwa maneno hayo, lakini anakuwa na namna nyingi za anaanza kwanza kwa kukuelezea ukoo wenu kwa sababu anaujua vizuri. Hamna mtu ana nguvu ya kukushusha kama mtu anayekufahamu vizuri. Kwa sababu akiwa anaongea, haongei moja kwa moja kukuambia wewe sio kitu. Anakuonesha mazingira ambayo yanakuthibitishia kwamba wewe sio kitu. Unamkumbuka mzee fulani, babu yako huyo. Wewe ulikuwa mdogo kabla hujazaliwa, ulikuwa hujazaliwa wewe. Babu anakutajia madudu ya babu, babu aliyefuatia, madudu ya wazee wako, siblings wako, sijui, na anaanza kukulenga lenga kidogo na wewe. Anaambia, haya ndo unakumbuka kile kitu ulichofanya kipindi kile? Sio wewe yule, ile ni roho inakufuatilia. Before long ulikuwa umekaa hivi. Before long mwaka mpya na mambo mapya. Na kuna akina sisi tuliofunzwa na Bwana kutegemeza moyo uliozimia kwa maneno ya vinywa vyetu. Anasema Bwana huniamsha usiku baada ya usiku, na amenipa kinywa cha wao wafundishwao, ili nijue kumtegemeza kwa neno yeye aliyevunjika moyo. Kumtegemeza kwa neno, kumtegemeza kwa neno. Tumepewa huduma ya kuwategemeza watu kwa maneno ya vinywa vyetu. Mtu aje ameinama moyo, amevunjika moyo, haoni matumaini, akikusikiza aondoke ana vibe mpya, amejaa imani katika yeye mwenyewe. Haleluya. Sikia watu wa Mungu, ni kazi ya shetani kuishusha mioyo ya watu. Kazi ya Mungu ni kuinua mioyo ya watu. Ni kazi ya shetani kuwadhoofisha watu. Kazi ya Mungu ni kuwatia watu nguvu. Na sisi ni wajumbe pamoja na Bwana. Tuko very mindful na maneno tunayoyaongea. Mahali pengine anasema maneno yenu yawe yamejaa neema, yawe yamekolea munyu, ili mpate kumtia moyo mtu aliyevunjika moyo kwa maneno. So we are mindful with our words. We are very mindful. We don't talk anyhow. Hata tukitania tunatania kwa mahesabu marefu sana. Kwa sababu shetani ni mbaya, unaweza kuongea kitu kama utani. Si unajua utani na wenyewe unaingia kwenye akili ya mtu. Alafu shetani akaenda akakaa hapo. Hivi inawezekana ni kweli eti? Just like that. Mungu akupe grace, eh? Watu mioyo yao ikiwa imeshuka wajue wanaweza kuja kwako. Wewe hauwezi kuelewa hii inaweza kukupa maisha kiasi gani. Uwe na hekima ambayo hata mafumbo mazito kiasi gani ya maisha watu wakiyaleta mezani kwako, kule kuchanganyikiwa walikokuwa nako kunaanza kuonekana vile hakukuwa na sababu. Yaani unaongea na mtu unaanza kushangaa, hivi nilikuwa nachanganyikiwa nini? Mbona huyu mtu ameyaweka wazi haya mambo yangu vizuri sana?
Amenionyesha njia. Kumbe kulikuwa na njia. Mungu akupe hiyo akili, akupe hayo macho ya kuona njia mahali pasipokuwa na njia. Kwa sababu yeye ndio tabia yake, huwaga anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. You are like your God. Usichanganyikiwe watu wakikuletea kesi ngumu. No, be wise. Ujue Mungu ameniamini na hawa watu. I'll speak a word over their lives. Hiyo ibada ambayo watu wamekuja hivi, wamepigwa, wamevunjika, wanatoka wamepigwa, wamevunjika. What is wrong with you, pastor? Ala, kumbe mimi ndo pastor. Preach hope. Watu wa Mungu, hallelujah. Watu wa Mungu, hallelujah. Are you getting what I'm saying? Yes, we are mindful of our words. So maandiko yanasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Namna mojawapo, mara nyingi sana unamsikia Daudi anajiongelesha, anasema, e nafsi yangu, kwa nini kuinama chini? Somebody nifungulie Waamuzi sura ya 5. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Walokole haleluya. Unamwona Daudi. Unasoma kwenye Zaburi, unamsikia Daudi anasema, e nafsi yangu, kwa nini kuinama? Anajiongelesha. Do you talk to yourself? Wewe ukiwa down una express hiyo hali yako kwenye status. Ndio shida yako. Yaani wewe ni mtu wa mwilini kuliko unavyofikiri. So lonely today. Kwa hiyo nini yani? Mabinti mnanisikia? Niangalieni baba yenu huku. Why? Why? Sister Deborah, why? Sister Blessing, why now? Why? Status sio sehemu ya kuelezea hisia zako. Especially kama ni mtu ambaye unataka kujipunguzia majaribu. Unajua kuna status unaiandika, alafu sisi wanaume tukiiona kuna kitu inatuambia kwamba unatuhitaji. Wanaume ndani ya nyumba waseme amen. Wababa, ushai kuona status ya mtu alafu ni kama inakuambia kwamba uingie umwambie jambo fulani. Mnaniona mimi niko mwilini, si ndio? Acheni kujishaua nyie. Unaweka ka status fulani hivi kanakuwa kanatuambia mambo ambayo sasa mimi naangaliaga hivyo. Nasema sasa huyu ni mwanangu huyu, anayaita manyang'au inbox kwake. Napita tu kwa moyo mzuri, sasa nitafanyaje? Nakuwa nakusubiria uje kanisani, siku yatokee mahubiri kama hivi, ninyoke na wewe. No, it is important. I'm not being critical, lakini kuna namna fulani hivi kadri unavyozidi kukua, na usijione wewe ni mtoto, kadri unavyozidi kukua, jua nini cha kuandika. Asante mwanangu, wewe tu ndo umeelewa. Acha kutia huruma status. You're too big for that. You are a queen. Queens don't beg for attention. You don't see a queen begging for an attention. Like, I'm so lonely. A queen lonely. How? So depressed today. Who told you we care? Now, mind you, mtu anapoandika kwa status, ukute ni kweli kabisa yuko very depressed siku hiyo. Ko, I'm not saying kwamba anaongea uongo, lakini I'm saying kwa nini uwapelekee hivi hivi? Hawa hawa wananzengo ambao tuko nao mtaani ndio ambao uanike hisia zao kwa kwao. Hivi unajua watu ni wabaya kiasi gani? Why do that? Are you seeking for attention? Kutoka kwa watu gani? Wa status. Yaani kama mtu hajawa na attention na wewe so far mpaka leo, kwa nini uende kumtegea kwenye status? Kama hana maajabu, hana maajabu tu eti. Mpaka akatie huruma kwenye status. We don't raise weak men here. We don't raise weak women. We raise strong women. Wachanganye. Ukiwa dhaifu waambie, I've never been better than I am today. The best day of my life. Hata kama moyo wako uko chini kiasi gani, ukitokea mbele zao usiwaoneshe kwamba you are desperate. Hata kama kweli unataka kuolewa wiki inayofuata. Nini? Ndio utie huruma? No, you don't do that. You don't do that. Na tu emoji twakulia pale chini mwenyewe sasa. Dada mrembo lakini mambo yako meusi. Una shida gani? Don't do that. Don't do that. You hearing what I'm saying? Don't do that. Watu wasijue unapitia kipindi kigumu. Hawastahili kujua. Hawastahili kujua. Vitu vingine unamwambia na shetani umo umo. Hata shetani mwenyewe alikuwa hajui kama unapitia kipindi kigumu. Kasoma status. Huyu nimemsaka muda wote, kumbe leo yuko kwenye hii hali. Haya, chap anaenda kupita kwa nani? Kwa kaka nani? Yule nani? Robert umetajwa. What is happening? Praise the Lord. Hallelujah. No, we don't do that. Did you know unaweza kuwa weak afu shetani asijue kama uko weak? Ila utakapoanza kuongea anajua. I'm telling you.
Ukipata hasara dukani unaandika status. Wewe una shida gani? Kila kitu status. Hivi unajua inaitwa status. Yaani unaielezea hali yako ya saa hiyo. Na wenyewe wameweka pale kimkakati kabisa. Vingine sio vya kuwafanya watu wajue. Protect your heart. What did I say? Protect your heart. Acha kutia huruma. Maisha ya kutia huruma yatakusumbua hii dunia. Hawa watu hawa ambao wametuzunguka hawa, ukiwa unatia huruma unajiriski mambo mengi sana. Unafungua milango mingi ambayo sio necessary. You are a queen. You don't beg for attention. You are enough in your own self. You are enough in Christ. Macho yangu yanawatazama kuanzia leo. Nikute sasa. Sasa si ndo nini? Si ndo hivi, si ndo mchungaji wako au? Ni block sasa. Ukini block nitajua. Ukienda kwenye privacy pale, view except, nitajua kwa ufunuo. Huyu leo ametia huruma. Don't do that. Mmenisikia watu wa Mungu? Mnakuwa kama Daudi, moyo ukishuka chini, mwamba anaanza kujiongelesha, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Tumainie Bwana. Tumainie Bwana. Anaongea na nafsi yake. A prophet to his own self. Utainuka tena. Utainuka tena. Hauwezi kujiongelesha maneno kama hayo alafu moyo wako ukabaki chini. Haiwezekani. Sikia mtu wa Mungu, siku ukitaka kulia, kwa mfano, uje ujaribu hiki kitu. Ukitaka kulia hivi machozi yanataka aanze kutoka. Jilazimishe ucheke. Hawataki. Ujilazimishe ufanye nini? Ni kicheko cha kujilazimisha ni kweli. Lakini ukiendelea nacho sekunde 30, dakika moja, haulii tena. Hamna kitu rahisi kwenda nacho kama hisia. Hisia dawa yake ni kwenda nazo kinyume chake. Zikisema lia, cheka. Hasa mchungaji, nitachekaje wakati saa hiyo najisikia kulia? Wewe tatizo unafikiri kwamba lazima uende kama unavyojisikia. Jifunze kwenda kama unavyoamua, sio kama unavyojisikia. Aliyekwambia najisikia kuhubiri leo ni nani? Najisikia kuwa nyumbani leo kuangalia movie. Na ubiri si ubiri, na ubiri. Vinaeleweka vieleweki? Vinaeleweka hata kama hutaki, vinaeleweka. Sasa ningekuwa nafuata kujisikia, ningekuwa niko maskani sasa hizi. Haya maisha kama unataka kufuata kujisikia, you're done. Hallelujah. So number one, to steer your faith back, kujijengea nguvu tena, speak words of faith to yourself. Unaamka asubuhi hauoni njia, jiambie leo ni siku bora Bwana ameifanya kwa ajili yangu. Majibu yatapatikana leo katika jina la Yesu. Umeachwa na mtu mmoja, mwambie Bwana ananifungulia mlango wa mtu bora mbele yangu. Umekuwa disappointed, you speak against what has happened. Mara zote hali yako itafuata mwelekeo wa kinywa chako. When you're down, speak yourself up. Speak yourself up. Speak yourself into peace. Speak yourself into joy. Speak yourself into fulfillment. You're not fulfilled sio kwa sababu yanayokutokea, ni kwa sababu ya unachoongea. Watu wa Mungu, fulfillment ipo kwenye kinywa. Yanaweza kuwa ni magumu kila upande, lakini ukajiambia nimejifunza kuridhika ndani ya Kristo katika hali zote. Alafu unaanza kukuta maisha yako yote na yenyewe yanafuata huo mwelekeo. Ni mtu ambaye umeridhika. You're content. Words are powerful. Maneno yana nguvu kuliko hisia zako za saa hiyo. Unasikia hasira, jiambie I am not angry. Kuna wakati unasikia hasira kabisa na unajua dakika moja inayofuata utafanya tukio la kihistoria ambalo litakukosti. What do you do? Mambo mawili, speak in tongues. Hasira zikikulemea, nena kwa lugha saa hiyo hiyo. Yaani unaona hivi unaenda kufanya tukio la kihistoria. Moyo unadunda hivi, unasikia sijui umfinyange. Malojata marida. Hivyo hivyo unatetemeka. Si unatetemeka hivyo una hasira una nini? Nena kwa lugha, baruze nekota yadia gabada. Mentori asovrada. Watu wa Mungu, hamna kitu inashusha hasira kama ndimi za Roho Mtakatifu. You speak in tongues, kitu kinashuka kama mshale. You're balanced. Number two, talk. I'm not angry. I'm not angry. Kanisa la Bwana, hallelujah.
Nimesema hallelujah. Nimesema hallelujah. Nimesema hallelujah. So number one tumesema nini? Words. Teknolojia ya kujitia nguvu kwa kupitia maneno. Kupitia maneno. Kupitia maneno. Kupitia maneno. Nimejifunza kwenye haya maisha naweza kuwa na imani wakati wote kila saa bila kujali nini kinatokea. Have you ever seen me depressed? Unafikiri wewe nitokee? Mojawapo ni wewe, unani stress kinoma. Lakini haunikuti eti I'm so down. Hivi nyie mmenielewa ninachosema? Yaani hapa naongelea habari kabisa ya unajisikia vibaya, lakini unaweza ukachagua kuto kujisikia vibaya. Kujisikia vibaya ni maamuzi. Kubaki kujisikia vibaya ni maamuzi. You can choose not kujisikia vibaya. Na siongelei kwamba ujifanyishe, sio kujifanyisha. Huku ni kunywa dawa unapoumwa ili kutibu ugonjwa wa saa hiyo. Wewe kama unafikiri ni sifa kutiatia huruma kila saa. Sasa hii dunia wewe inatakiwa imeshakufundisha, hamna mtu akukuhurumia au unaye? Unatia huruma afu tunakwambia tutakuombea. Yaani hivyo tunapokuambia tutakuombea ndio tumekuombea hivyo. Usifikiri kwamba eti tukishamaliza ndio tutaenda tuseme baba, watu hawaombi mzee. Mtu akisema nakuombea imeisha. Hiyo nakuombea ndio maombi yenyewe. Haya, umetia huruma nusu saa nzima hapo unajiongelesha jinsi ambavyo maisha yako ni miserable. Kukuombea hakuombei. What is that? We unaombeaga watu kiasi gani mpaka ufikiri kwamba we ukienda kwa watu watakuombea? Lini wewe ulitenga nusu saa kuomba kwa ajili ya mtu? And somehow unafikiri kwamba ukienda kutia huruma kwa watu wenyewe ndio watabaki na mzigo wa kufanya nini? Sisi binadamu, sisi wenyewe kujiombea hatuombi, tuanze kuombea wewe? Watu unawajua wewe? Acha kujitisha huruma kwa watu. We don't do that. We don't do that. Next time ukijikuta hapo, jikumbushe pastor alikwambia nini. Hatutii huruma sisi. Sisi sio watia huruma. Speak words. You are a powerful woman. Speak words. You are not a weak woman. Kuna watu hawaelewi hivi tunaongea nao, wako chuoni, ni hivi. Huko unakoenda ndugu yangu, kwenye corporate world huko, unaenda unataka ukatietie huruma, utakuwa ni nyama mikononi mwa wanyang'anyi. Maisha yanataka uweze kujipambania. Wakati mwingi sana ufiche hisia zako, ufiche unavyojisikia. Unaumia, uko depressed, una hali mbaya. Sio kila mtu anatakiwa kujua. At least come to your pastor. Unataka mtu akuongea naye, njoo kwa mchungaji wako, labda na yule rafiki ambaye umejihakikishia. Rafiki ambaye ukiwaga hauna shida mnaitana kuomba, ndio rafiki ambaye unaweza kwenda kumwambia siku ukiwa na shida, kwa sababu unajua ni mtu wako wa maombi wa siku zote. Ndio maana mimi nawapenda watu wa hivi wanaosema hivi, halo baba, anaeleza jambo lake, alafu ukisema nitakuombea, anasema naomba uniombee saa hii. Mimi nikienda kuomba kwa mtu eti nimpigie babangu simu aseme I will pray for you, na nitamuuliza nikupigie saa ngapi uniombee? Kama ni kwenye simu uniombee. Hiyo unayosema I will pray for you, niambie ni saa ngapi nikupigie uniombee. Ahadi za maombi mimi sifanyi nazo vizuri sana. Niahidiwe nika relax kwa sababu umeniahidi kuomba. Mimi mwenyewe najijuaga na waahidi wangapi na siombi. So I would rather come physically. Nikija physically usiniambie mambo ya nitakuombea. Si uombe saa hizi, kama utaomba baadaye si uombe saa hizi, kuna shida gani? I don't do nitakuombea. Ukinipigia simu tutaomba saa hiyo. Hata kama ni kidogo, hata kama baadaye nitakuombea, tuombe saa hiyo, tuombe saa hiyo, tuombe saa hiyo. We, unamsikia pastor? Ukipiga simu sema mchungaji amna, niombee saa hiyo, omba. Ah, siko eneo la utulivu. Saa ngapi utakuwa kwenye eneo la utulivu? Bwana asifiwe. Isaya 40:31 na dakika kama kadhaa. Leo tutamaliza ibada yetu vizuri. Isaya 40:30 na 31.
Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana
Wait. Check this. Mstari 30 anasema vijana watafanyaje?
watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Alafu vijana ni watu wenye nguvu, hatutegemei wazimie.
Wanaume vijana ni wenye nguvu, hatutegemei waanguke. Lakini sometimes maisha yanaweza yakawafanya wakafanyaje? Wakaanguka. Ipo katika wanadamu kuanguka, si ndio watu wa Mungu? Lakini hiki sasa ndo ambacho nilikuwa nasema hivi, nilikuwa natamani niwaambie. Listen to me and listen to me well. Hallelujah. Lakini he's saying hata inapotokea kuwa naturally speaking una sababu za kuanguka, kuna teknolojia katika Mungu ya kukutia nguvu ambayo haitakuruhusu uanguke. So anasema vijana wataanguka, wanaume vijana watazimia, wanaume vijana wataanguka, bali wewe au bali wao. Manake anaonesha contrast. Hawa wanaanguka kwa sababu it is in nature, wanatembelea natural strength. Nguvu hizi za mwili, ukitembelea hizi nguvu za mwili, matukio ya maisha yatakuchosha, yatakuchakaza tu. Utasubiri kitu hakijatokea muda mrefu, you're tired. Kuna kuvumilia, alafu kuna saburi ya Roho Mtakatifu. Ni vitu viwili tofauti. Narudia, wale ambao mnamngoja Bwana, haleluya. Kuna kuvumilia, alafu kuna saburi ya Roho Mtakatifu. Kuvumilia kimwili kwa nguvu zako utachoka, lakini kuna saburi ambayo Roho Mtakatifu anaweza kaiweka ndani yako. Kuvumilia ambako Roho Mtakatifu anaweza kuweka ndani yako, huko ni kuvumilia ambako hakuchoki. Ndio kuvumilia ambako kulikuwa ndani ya Ibrahim akasubiri miaka zaidi ya 25. Mtu wa Mungu, huwezi kusubiria mtoto miaka 25 usichoke, naturally speaking. It's not possible. Watu wote kwenye Biblia waliomngoja Bwana muda mrefu, waliomngoja Bwana, kuna uwezesho ndani yao wa kuvumilia waliwekewa. Unanisikia anachosema mtu wa Mungu? Then mstari wa 31 ndo anasema sasa, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Sema nguvu mpya. Sema nguvu mpya. Ni tofauti na ile ya kwanza. There is a strength ambayo walifanya nayo maisha mwanzoni, wakaanguka, wakazimia. Anasema wakajifunza sayansi ya kumngoja Bwana, na katika kumngoja Bwana wakawa na mbadilishano. Nguvu za Mungu waliokuwa na mngoja zikaingia ndani yao. Kwa kutokea hapo wakaacha kufanya maisha kwa nguvu zao, wakaanza kufanya maisha kwa nguvu za Mungu. Na Mungu ni Mungu asiyechoka. Na kwa hivyo na wao wakaacha kuwa ni watu wanaochoka. Bado wanangoja, lakini saa hii hawachoki, kwa sababu kungoja kwao sio kwa jitihada tena za kimwili, ni kungoja kunakotokana na uwezesho wa Roho ndani yao. So anasema wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Sema nguvu mpya. Na kwa sababu ya hiyo nguvu sasa watapanda juu kwa mbawa kama nini? Tai. Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kumbe kuna aina ya nguvu ambayo unaweza ukakimbia na usichoke. Ha! I'm praying 2024 uende kwa hizo nguvu. Nguvu zisizochoka. Bila kujali matukio. Watu wanakuta umepigwa na hiki, umepigwa na hiki. Kila mtu anategemea saa hiyo moyo wako utainama. Kesho wanakuta huko mtaa. Na sio kwamba unajifanyisha, no, imani yako kweli iko thabiti. How come umepata nguvu mpya? Sio ya wewe mwenyewe, ni nguvu ya Mungu ndani yako. Haleluya, haleluya. Tutavuka wasipodhani tunaweza kuvuka. Tutapita wanapodhani patatumeza. Why? Sio kwa nguvu zetu tena, ni kwa nguvu za Bwana asiyochoka ndani yetu. We don't get tired. We don't get tired. We don't get tired. We don't get tired. Kwa sababu nguvu tunazofanya nazo maisha sio nguvu za mwili, watu wa Mungu, ni nguvu za Mungu ndani yetu. Haleluya, haleluya. Anasema ujapopita katika moto, moto unaunguza. Hakusema hautakuunguza, alisema hautakuteketeza. Kwa unaweza kukuunguza lakini hautateketea. Unaweza kukuachia makovu lakini hautateketea. Na katikati ya huo moto bado tunasema wewe ni Mungu. Katikati ya huo moto tunasema wewe ni Bwana. How come? Na tunapoongea hayo maneno hatujifanyishi, no, ni kweli bado tunampenda kwa moyo wa dhati. Why? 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 There is a strength in us. There is a strength in us. There is strength in us that is not humanly, it is divine. It is divine. It is divine.
It is divine. It is divine. Maandiko yakimwongelea Ibrahimu anasema hakusitasita katika kutokuamini, bali akiwa hodari katika imani alienda akimpa Bwana utukufu. Hey, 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 watch this. Nguvu na maajabu ya kusubiri kwa Ibrahimu sio tu kwamba alisubiri muda mrefu, lakini katika kusubiri kwake alisubiri akimpa Mungu utukufu. Alisubiri akimpa Mungu. Alisubiri akimpa Mungu. How do you do that? You have waited for 20 plus years na bado unainua mikono yako kwa Bwana. Wewe ni wa kutukuzwa, wewe ni wa kuheshimiwa. Not faking it, but coming from your heart, coming from the depth of your heart. Why? Kuna kitu kimewekwa ndani yetu. We are divine, we are not humanly. We are divine, we are not humanly. Sema divine life. Sema divine life. Sema divine life. Brother, sister, that is your life 2024. It is divine. It is divine. Kama lilivyo jina lako ndivyo ulivyo na wewe. It is divine life, it is divine life. It is what it is. Did you hear what I said? Did you hear what I said? We don't give up. We don't give up. We don't give up. We don't get tired. Now, here is the key. Anasema wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya kama tai. Anatumia mfano wa tai. Now, check this. Check this. Hey, hey. Pastor yangu alinifundisha hii kitu nikiwa form 3, imeyasaidia maisha yangu. Ni vizuri kuwa na pastor mwenye akili. Ni vizuri kuwa na pastor mwenye akili. Nikiwa form 3, pastor alinifundisha namna tai wanavyohuisha nguvu zao. Hallelujah. Should I tell you the story? I have told you before. I want to tell you again. I hope unajua katika ndege wanaoishi kwa muda mrefu sana, tai yuko pale kileleni. Tai anaishi kwa miaka mingi sana. Na miaka mingi ya tai ana nguvu. What is the secret? Baada ya kuwa amefanya harakati zake za maisha, kuna wakati, kwa sababu miaka inaenda, mbawa za tai zinaanza kuchoka. Wewe unajua tai ni ndege ambaye anapaa juu kuliko ndege wengine wote, si ndio? Na ana kasi kuliko ndege wengine wengi, si ndio watu wa Mungu? Si ndio watu wa Mungu? But there comes a time ambapo tai anaanza kuona nguvu zake zinamuisha. Anataka kupaa, hawezi kupaa kwa nguvu kama alivyokuwa anafanya mwanzoni. So kila akianza kuhisi uzito ndani yake, listen to me, this is important. Kila akianza kusikia uzito ndani yake, hana tena ile energy aliyokuwa nayo mwanzoni. Tai huwa anafanya mambo yafuatayo. Kwanza, anakusanya chakula cha kutosha, anaenda kukiweka kileleni huko kwenye milima, kwenye matuo yake, chakula cha kutosha, kwa sababu jambo analoenda kulifanya halitamhitaji kuwa anatoka toka. Huwa unakusanya chakula chako. Do you know why you are afraid kutokwenda dukani wiki nzima? Yaani wewe ukiwaza dukani haujaenda siku tatu, unaona maisha yamesimama. Chukua akili hii ikusaidie, kwa sababu kuna siku unatakiwa kimakusudi kabisa uchague kwamba siku hizi kadhaa sitaenda ofisini. Sio kwamba kuna janga limetokea, kuna kitu unataka kufanya. Nyie mnanisikia mimi? Sasa wewe usinisikilize haya mambo, alafu mwakani uanze kunisumbua. Mtu mwaka mzima umeisha, haujapata retreat hata moja. What is wrong with you? Mwaka mzima umeisha, hamna hata siku tatu ulizoenda kujifungia sehemu. Mtu amesikia siku tatu ameogopa. Kwa sababu kukaa tu masaa 12 peke yake, anaona ni dunia nzima imesimama. Like, where are my friends? Nisije nikatoka nje afu nikakuta nje haipo. Nikajifungia mpaka unatoka nje, unakuta nje hakupo. You don't close, you don't do that. Listen to me, listen. Tai anakusanya chakula cha kutosha, anaenda kujifungia. Sio kujifungia, kujificha. Hana milango tai. Anaenda anajificha there. Why? Anajua kimakusudi kabisa ametafuta chakula cha kumsaidia siku ambazo hawezi kutoka. Ili jambo ninakwambia, hamna mtu mwenye nguvu nyingi duniani kwa maana ya matokeo ya kutisha ambaye hafanyi hivi vitu ninavyokuambia. So you listen to me kama mtu ambaye Mungu anaenda kukupeleka mahali fulani pa juu. Hallelujah. Now, remember, haya mambo yote yameanza na tai kujikagua, alafu akagundua kuna tofauti kubwa sahihi katika yeye mwenyewe. Akitanua mbawa zake hana wepesi kama aliyokuwa nao mwanzo.
Akitaka kupaa ni kwa uzito sana, kasi yake imepungua. So anaenda anakaa huko na hicho chakula alichonacho, anaanza kufanya mambo yafuatayo. Tai ni ndege ambaye ile nini wanaita beak kwa Kiingereza, naitafuta kwa Kiswahili. Hivi ule ni mdomo tuseme? Ni mdomo eti? Anaanza kutumia mdomo wake kunyofoa manyoya ya kwenye mbawa zake. Yale manyoya ya zamani ambayo ndo miaka yote yamempa nguvu. Alikuwa akitokea hivi, ndege wengine wanatetemeka mbele zake. Anatumia kinywa chake mwenyewe kuyatoa manyoya yake mwenyewe ambayo yamemsaidia kwa muda mrefu. Kuna wakati unataka kubadilisha vitu, sio kwa sababu havijawa na matokeo, vilikusaidia, ila ukipima kuanzia hapo kwenda mbele ni kama unahitaji aina mpya ya manyoya. They are not getting what I'm saying. Kuna watu ni watu wazuri, sio kwamba hawajakufaa, ndo watu waliokusaidia kwa kiasi fulani, lakini kuanzia hapa kwenda mbele hauwaoni kama unaweza ukaenda nao. Sio kwa ubaya, we are not enemies, lakini hii phase ambayo tunaenda nayo, wakati mwingine unataka uende na watu, wewe unataka kukua, wenzako wamegoma kukua. Talk to me, how do you go with them? Ni vigumu kukua na mtu ambaye hataki kukua. Sio kwamba tunajizoeza kusahau watu tuliotoka nao mbali. Kama tumetoka mbali, tuende wote mbali. It takes two to mingle. If you don't want to grow, hautaki kukua, hautaki kubadilika. Tunabadilika na wanaobadilika na sisi. Isn't that true? So some of the people will drop them on the way. Not because we hate them, but the next phase of our lives demands a different kind of people. Kuna watu sio wathubutu. Yaani kila unapotaka kuthubutu umegundua anayekuzuiaga sio shetani, ni rafiki yako. Anakwambia ukianguka. He's being protective, na sio kwa ubaya, yani sincerely kabisa anataka kukuprotect. Lakini ni huko kujali kwake ndo ambako kuna kuzuia wewe kutake risks. Kuna mabawa yametusaidia muda mrefu. Kuna wakati lazima tufike mahali pa kuwa na uthubutu wa kuyang'oa. Kuna njia za maisha zimetusaidia muda mrefu, kuna mifumo imetusaidia muda mrefu, lakini ukipima hauoni kama mfumo huu utakusaidia kufika ambako unataka ufike. Are you getting what I'm saying? Sasa huo mchakato wa tai kung'oa manyoya yake mwenyewe kwa kinywa chake, remember, hang'olewi na mtu. Yale manyoya hatolewi na mtu, anajitoa mwenyewe, anajitoa mwenyewe, anajitoa mwenyewe. Mabadiliko ya kudumu ni mabadiliko ambayo mtu yeye mwenyewe kwa kukusudia kwake mwenyewe ataanza kuwajibika kuyatokezesha, kuondoa vya kale, kuleta vipya. Hauwezi kumsaidia mtu ambaye hataki kujisaidia. You can't do that. Hata ungempa pesa, kama hana utayari na hana mfumo na hana nia, hana ari ya kupush kuelekea hayo mafanikio mapya, he won't make it. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Is pastor making sense? Sasa listen my friend. Huo mchakato tai anavyojitoa hayo manyoya, it is not funny. It is painful. Ukienda hapo utakuta tai amevuja damu. Kumbuka hayo manyoya yameingia ndani yake kwa muda mrefu sana, yamekuwa ni sehemu yake, lakini anatakiwa yatoe. So huu mchakato sio wa kufurahisha, lakini ni wa lazima. Kuna gharama tunazilipa, ni painful, sio za kufurahisha, lakini ni za lazima. It is not funny, but it is necessary. We do it not because it is funny doing it. We do it because it is necessary doing it. Inatugharimu, inatuumiza, but we have to. Why? Hatutaki kufa. Hatutaki kubaki mahali pamoja, kwa sababu here is the key. You start dying when you stop growing. When you stop growing, you start dying. Unapoacha kukua, kujitanua, kujisahihisha, kujirekebisha, kupunguza vya kupunguza, kuongeza vya kuongeza, unapoacha unaanza kufa mdogo mdogo, unaanza kuzeeka. Hatuzeeki kwa sababu ya umri. You see, tai amejifundisha ku cheat time. Remember, mpaka anataka kutoa haya manyoya, ukweli ni kwamba umri umeenda. Kwa alitakiwa akubaliane kusema hivi, namshukuru Mungu, enzi za ujana wangu mimi nilikuwa ni tai mwenye nguvu kuliko tai wengine wote. Nilikuwa naweza nikapaa. Badala ya kuyaangalia hayo kama mambo ya kale na ajustify hayo kuondoka kwa sababu amezeeka, anasema hivi, nilifurahia sana yale maisha, sitaki kuyaacha. So I'm going to pay a price ya kunirudisha tena mahali pa nguvu zangu. You can cheat on time. You can remain young forever. Hawataki. Ushakutana na mzee ambaye ni mzee tu mwili, Lakini kila kitu chake ni mjana, ni kijana wa hali ya juu. Akili kijana, anavyoongea kijana, anavyojibeba mambo yake kijana. Hajazeeka pamoja na wenzake walipoamua kuzeeka. Wao walipokuwa nasubiri wastaafu, alafu wajipe miaka 15 mbele habari yao ishe. Yeye alikuwa na plan miaka 30 baada ya kustaafu kwake itakuwaje. Ipo kwenye kuchagua, haiko kwenye umri. Ujana sio miaka, ujana ni akili. Ndio maana kuna vijana wa umri lakini ni wazee wa akili. Yaani mambo yao wanaenda kama hawaendi yani. Washastaafu kabla hawajaanza maisha. Look at you. You are too slow. You are too slow. You are too slow. Uko pole pole mno. Oh, umekaa kwenye hii session dakika ngapi tu unasinzia? Wewe si ni mzee wewe? Labda wewe una changamoto ya kiafya. Kuna watu mnasinzia, kuna watu mnasinzia jamani. Unajua kuna kupitiwa na usingizi alafu kuna kulala. Unalala kanisani. Na hiyo miaka yako huwezi kufocus lisali moja na nusu. Na mbona ukiingia kwenye maombi huombeagi hiyo hali? Hauoni kama ni tatizo? Yaani na kuongelesha habari za maisha yako hapa. Network zilishapotea. Na mimi najuaga network zipotea. Sio kwamba sijui. Najikaza tu hapa kwa sababu natakiwa niendelee kuongea. Ila kuna mtu hivi namwangalia kabisa nasema huyu aliniacha dakika 45 zilizopita. Na mimi siwezi kukuacha wewe kwa sababu nikimwangalia jirani yako anasema Pastor unaongea na mimi. Sasa kwa sababu wewe si umeshamaliza maisha, mwenzako yeye ndo anayeanza, kwa hiyo mimi nitakomana anayeanza. Wewe ambaye umemaliza maisha, rest in peace. You're young, you're young, lakini huwezi kufocus hivi dakika 45. Huwezi kufocus lisaa, huwezi kufocus. So tai akishatoa yale manyoya. Now listen, akishatoa yale manyoya, kuna wakati manyoya yake yote yanayomsaidia kupepea, kupaa, hayapo. Na that is the worst time kwa tai. It's the most vulnerable time of his life. Kwa sababu saa hiyo hata ukienda hana anachoweza akafanya. Hawezi kupaa, hawezi kufanya nini. Amerisk maisha yake ili kuyatengenezea future maisha yake. Kuna wakati mtu unatakiwa uchukue riski ambayo mtu akiangalia kabisa anaweza sema kuna mawili. Ama huyu mtu hii riski aliyochukua imfanikishe, ama kama hafanikiwi itampukutisha isivyo kawaida. Kama haujafika hapo kwenye maisha, haujaanza kuishi. Kawatafute watu ambao wamefanikiwa sana kwenye maisha, watakwambia kuna siku walikabiliwa na nafasi ya kuamua aina fulani ya maamuzi ambayo hayakuwa na chaguo nyingi, yalikuwa na chaguo mbili tu. Ni ama wakitoboa wametoboa mazima, ama wakifeli wamefeli mazima. Are you getting what I'm saying? Punguza uoga. Ukishapiga hesabu zako vizuri, ukaomba, ukamsikiliza Mungu, Mungu akakwambia mwanangu jilipue, lipuka. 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 Maisha sio kwa ajili ya waoga, kama ambavyo ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya waoga. You will not die. It may look like you're going to die, but you will not die. Kuna kitu lazima ufike mahali pa kufanya kinachoonekana kama vile kinaenda kuhatarisha maisha yako, lakini ni kutokea kwenye hiyo hiyo sura ya mauti kabisa na udhaifu, ndipo kitu kinatokeaga ambacho ukitoka hapo wewe sio mtu yule wa kwanza. Tai atakaa hapo, ana chakula, manyoya yametoka, hana anachoweza kufanya. Baadaye manyoya yanaanza kuota mdogo mdogo, mapya, yanarefuka, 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 yatarudi, yatakuwa marefu. Saa hii tai akirudi mtaani, alivyokuwa hayupo, kuna watu ambao wanadhani huyu tai amekufa. Wewe hakuna wakati mtaa unakumisigi, yani kila wakati mtaa uko na wewe, yani hakuna wakati wewe unajificha. Uko you are always available, every time available. Kila wanapokutaka upo, kila wanapokuhitaji upo. You will not go far in life, I'm telling you. Lazima ujifunze ku withdraw, kwenda kunyofoa manyoya yako ambayo hayatakiwi, kujenga na kuamsha manyoya mapya ambayo unayahitaji kwa hatua inayofuata. Let the streets miss you. Let the streets miss you. Potea, siku tatu haupo. Mwage mchungaji wako na rafiki yako. Huu mwaka usifanye bila kupotea. Mwaka mzima January to December hakuna wakati umepotea kwenda kupata retreat. Wanamuziki wanafanya hivyo, si ndio?
Kuna wakati wanamuziki wanapoteaga, hauoni wimbo wake, hausikii chochote. Mwimbaji miezi inapita, hauoni wimbo ufanye nini? Ame withdraw. Haya, niambie, tangu mwaka umeanza, ni lini umepata retreat wewe? Yaani kwamba umeamua ujifungie mwezi mzima. Ah, mwezi ni mkubwa. Samahani, wewe sio mchungaji. Umeamua ujifungie wiki. Ah, wiki ni nyingi. Samahani. Umeamua ujifungie siku 3. When was it? Uliza rafiki yako ni lini mara ya mwisho. Akupe jibu. Akupe jibu. Hili sio swali la kuuliza afu kumwacha. Ah, ni swali la kutaka majibu. Ni lini mara ya mwisho? You're too noisy, una makelele sana. Hey, huku upo, hey, mwezi mzima unakatika, haujapata hata siku ya kujitenga. Mwezi wa pili, mwaka mzima umeisha. And you wonder kwa nini unazidi kuzeeka? Unazidi kuishiwa nguvu. Duka hilo umeajiriwa au ni lako? Ni lako. Ha, kabisa. Na hauwezi kutenga hata siku moja ukae tu umtafute Bwana. Ukae tu ufanye reflection. Ukae tu utafakari mambo yako. Uoteshe mbawa mpya. You can't do that. You are too busy kutafuta shilingi ngapi tena? Hiyo ambayo inakupelekaga huko. Sikia mtu wa Mungu, likizo sio kwa ajili ya kutembelea nyumbani peke yake. Learn to withdraw ili kwenda kuziamsha nguvu zako. Kuna vitu vya kufanya na likizo. Unaomba likizo sio ili usafiri, ili ukajifungie. Kila ukikosa kazini unadanganya, nilikuwa naumwa, nilikuwa nafanya nini? Omba likizo kajifungie. Haleluya. Withdraw, jifungie. Hapa kanisani kuna watu hujawahi kuona hapa kanisani amekuja tangu asubuhi peke yake, amekuja eti kuomba. Pastor, mimi siwezi kuomba dakika 10. Nitakuja kanisani siku nzima, sintafia hapa. Njoo Ukipatwa na usingizi lala, ila unajijengea kautamaduni fulani hivi. Hata kama siku ya kwanza hakata kupa matokeo, utasinzia. Njoo usinzie. Nyie mnanisikia mimi ninachosema? Nani amewahi kupita sehemu? Wengine hapa hili swali ni gumu. Nani amewahi kupita sehemu akakuta magamba ya nyoka? Aliyenyosha hatokei mjini. Nimekusaidia leo kujua kila aliyenyosha mkono hatokei mjini. Kwa hiyo swaga anazo tuchanganya nazo, he is lying. He is lying. Mlisafiri tu sio? Dogo jinga hili. Eti tunasema tulisafiri tu. Kwa mliposafiri ndio mkakutana na magamba ya nyoka. Mlipoenda mkoani. Au sio? Kuna sisi ambao yani hilo swali ukituuliza tunauliza aina ya magamba. Unamwongelea chatu, unamwongelea kwa sababu yani hayo ndo maisha yetu. Yani kila ukitoka yani magamba yani. Now, have you ever wondered nini kilitokea mpaka lile gamba likawekwa pale? Inaitwa changing scales. Yani yule nyoka kama ambavyo tai ilikuwa, nyoka na yeye kuna wakati anaanzaga kujiona hayuko comfortable. Makali yake yanapungua, wepesi wake unapungua. Kwa analazimika kuvua gamba lake la nje ili gamba lile la ndani fresh litakalo mruhusu kuwa flexible na vitu kama hivyo litokee. Sasa huo mchakato usije ukafikiri kwamba nyoka anaendaga tu anafanya hivi. No, it is painful. Lile gamba linakwanguliwa kama ambavyo tai anayang'oa manyoya yake kwa nguvu kwa kujiumiza. Hasa huyu nyoka akitoka hapa amevua gamba lake lile la kwanza, akitoka huyo nyoka msogelee, wepesi wake ni wa ajabu, yuko sharp, everything has changed. Why? Ame renew strength yake. Lazima ujifunze kuamsha nguvu zako, na siri ni nini? Wamngojeao Bwana. Kwa kumbe tunaamsha nguvu zetu tunapoamua kujitenga na mambo mengine, tukajifungie kumngoja Bwana. Utafanyaje mwaka unaofuata? You have to do something. Huu mwisho wa mwaka huu hizi ni nyakati za kuretreat watu wa Mungu. Ni nyakati za kurudi nyuma, kujifungia. Mwisho wa mwaka, mwanzoni mwa mwaka. Yaani mwaka unaingia mpya, haujapata hata siku kadhaa za kureflect maisha yako. No. Hapa nikikuuliza wewe unionyeshe mpango wa mwaka wako unaofuata, unao? You see? Mungu atakutendea anachotaka, si ndio? That is your problem. Mwambie mwenzako jitenge. Mwambie tena jitenge. Sijui kama umegundua ni vigumu sana kuona chatu mdogo. Ushakuona chatu mdogo? Nadra sana. Chatu wakubwa wanaonekana. Hawa wakubwa wanatokeaga wapi kama wadogo hatuwaoni? Umewahi kuona chatu wadogo? Kila ukimuona chatu, fikiria, kila ukimuona chatu ni bonge la mdude. Wametokea wapi? Wameshushwa? No, chatu wanajua kujificha wakiwa wadogo. Kwa sababu ni riski kwao kutokea kwa dunia yao wakiwa bado wadogo. Ah, you didn't hear that. So wanajifungia mpaka akue aone amepata stamina ya kutosha kukabiliana na dunia, ndio anatoka. Wewe ndo mtu pekee ambaye unajiexpose to everywhere, everywhere. Una immaturity nyingi sana ndani yako, lakini hauogopi kujiexpose maeneo mbalimbali. Withdraw, go hide yourself in prayer.
Hide yourself in meditations of the Word of God. Hide yourself in reflections. You getting what I'm saying? Nakupa hilo agizo, mwaka huu usiishe haujapata muda wa kujitenga. Mwakani unapoanza, pata muda wa kujitenga. Kama nime make sense, sema amen. Kama nime make sense, sema amen. Hallelujah. Go hide yourself. Pata siku za kujifungia. Pata siku za kujifungia. Mungu atakusaidia. Trust me, you do this, utaona mabadiliko. Next time, nafikiri mapema mwakani, nitakufundisha vitu ambavyo unatakiwa kuwa unafanya huko ndani. Lakini at least ukisikiliza jumla ya mafundisho mengi ambayo tumekufundisha, unaweza ukajua unachotakiwa kuwa unafanya ukiwithdraw. Si ndio watu wa Mungu? Kanisa, hallelujah. Na hilo lilikuwa neno la Bwana kwetu leo.